Baada ya Gigy Money kuweza kukumbwa na depression, yani msongo wa mawazo, kiuhalisia imeweza kumrudisha sana nyuma katika kifikra, lakini pia na hata pia kuwa na furaha, kwa sababu amekuwa ni mtu wa kulialia sana kwa kupitia mtandao wa Instagram, lakini pia hata kiuhalisia katika maisha yake ameweza kudrop sana kifuraha, kwa sababu aweze kujulikana kwa sasa hivi labda pengine mtu wake wa karibu akuweza kuwa naye katika fulani mwanaye ambaye ni Maira, lakini pia na hata pia familia yake ikiwemo mama mzazi pamoja na baba mzazi. Lakini pia kubwa kuliko niweze kufahamisha kwamba sasa hivi unaambiwa Gigy Money amewekeza muda mwingi sana kwenye kupiga picha, yani kuweza kushinda sana photoshooting, kwa sababu anaamini ndio moja ya starehe yake kubwa sana. Ukiachana kwamba Gigy Money ni mlevi, lakini pia unaambia bwana starehe yake nyingine ambayo anazidi kuipenda ni kupiga picha. Ukisikia chizi mapicha, na yuko tayari kupiga picha ya aina yoyote, iwe picha ya uchi au picha ya aina yoyote ambayo haina maudhui katika jamii. Sasa imekuwa ni moja pia ya starehe ambayo anayoifanya, pengine watu wasiweze kupendezewa nayo, lakini kwa upande wa Gigy Money bwana, ndo kwanza ndo starehe yake, na ndo kwa mnaambiwa kwa muda huu anatumia starehe hiyo kwa asilimia kubwa sana kutokana na ile big depression, yani kuwa na msongo mkubwa sana wa mawazo. Na kiuhalisia kila mmoja anazidi kumwombea kwamba Gigy Money aweze kukaa sawa, kwa sababu kiuhalisia mpaka kuweza kufika hatua anakuwa ni mtu wa kulialia sana akiwa katika zile Insta live, lakini pia ni moja katika Insta story pia akiweza kuandika maneno fulani ambayo ya kujikatia sana tamaa.